Asifiwe wa Tanzania, ninawapenda sana, ninawapenda sana. Tunamshukuru Mungu ambaye ametupa neema na uzima kuiona siku ya leo. Haikuwa rahisi. Watesi walitamani wakuangamize, watesi walitamani wakupoteze, lakini Mungu wa mbinguni amekupa neema ya kuwa mzima, na leo unaonekana kama ulivyo hivyo. Basi jioni ya leo Mungu ametupa neema ya kujifunza neno la Bwana linalosema tupende mafundisho ili kusudi tuweze kupata maarifa. Tuombe. Asante Bwana mabwana, mfalme wa amani, muumba mbingu na nchi. Nina kila sababu ya kushukuru Mungu, nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili yako mama, kwa ajili yako baba, kijana wa kiume na wa kike. Baba wa rehema, nitumie kama chombo, ni mtumwa nisiye na faida, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, nikiomba na kushukuru, amen. Ndugu zangu wa Tanzania, Afrika na dunia nzima, ukiona mtu amefanikiwa katika ulimwengu wa roho, amekuwa ni mtu ambaye anapenda maarifa ya kimungu, na maarifa ya kimungu yanapatikana kwenye maandiko matakatifu. Amekuwa ni mtu wa kusoma maandiko, amekuwa ni mtu wa kutafakari maandiko. Ndani ya maandiko ndimo yalimo maarifa ya kiroho, ndimo yalimo maarifa ya kimwili. Watu wengi hawapendi kusoma neno, watu wengi hawapendi maarifa ya kimungu. Ndiyo maana maisha yao wakati mwingine yamekuwa na shida, wakati mwingine maisha yao yamekuwa hayaeleweki, familia hazieleweki, kwa sababu ndani ya mioyo yao hawajajaza nguvu ya neno la Mungu. Palipo na neno la Mungu ndipo pana maarifa makuu. Tusome Mithali sura ya kwanza mstari wa 7. Mithali sura ya kwanza mstari wa 7. Neno la Bwana linasema, kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Ndugu Mtanzania, Mwafrika, dunia nzima, neno la Bwana linasema hivi, kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Wewe unayemcha Bwana, unayemtafuta Bwana kila itwapo leo, hujapoteza, unatengeneza, unaweka hazina mbele za Mungu. Kwa sababu gani? Mungu mwenyewe ndiye mtoa maarifa. Ndugu yangu unayenitazama, Mwafrika, Tanzania, dunia nzima, uwe ni mtu wa kupenda neno, soma neno, tafuta maarifa ili kusudi uweze kufanikiwa. Watu wengi duniani ambao wamefanikiwa ni kwa sababu wamekuwa ni watu wa kupenda maarifa, wamekuwa ni watu wa kutafuta maarifa, wanapenda kufundishwa. Ndugu zangu, wako watu ambao hawapendi kufundishwa. Hata kama jambo halijui, anajifanya yeye anajua, kumbe hajui. Sikiliza upewe maandiko, sikiliza ufundishwe, watu wakufundishwe, upate fikra mpya, upate maarifa mapya, ili kusudi ubongo wako uweze kutanuka, upate maarifa ambayo yatakusaidia kwenye maisha yako. Ndugu yangu, achana na mawazo hayo ulio nayo. Kama wewe hujui, kaa chini wakufundishe. Mungu akufundishe. Usijifanye mjuaji, usijifanye mjuaji. Hata kama unayafahamu mambo, tulia chini ufundishwe. Kuna kitu utaongezewa, Bwana atakuongezea. Soma neno la Mungu, soma neno la Mungu, penda maarifa. Hakika Mungu wa mbinguni atakufanikishia katika mambo yako. Ninakuombea Mtanzania, ninakuombea Afrika, ninakuombea dunia nzima, ukapate kibali cha kufanikiwa kwa kutafuta maarifa ya kimungu, pia na maarifa mengine ambayo yamo ndani ya dunia hii. Kuna watu wamebarikiwa kuwa na maarifa ya kidunia, maarifa ya biashara, maarifa ya kilimo. Wakati mwingine unashangaa ufanikiwi kwenye kilimo kwa sababu akili yako imegandamana, imegandamana, hautaki kutafuta maarifa. Tafuta maarifa kwa watu. Mungu ametupa elimu, ametupa maprofesa, ametupa madaktari wanaojua habari ya kilimo. Nenda huko ukajifunze, omba ushauri, hakika utafanikiwa. Hakika utafanikiwa. Mungu akubariki Mtanzania, Mungu akubariki Afrika, Mungu akubariki dunia nzima. Ndugu yangu, ninaomba tafadhali, kama ni mara yako ya kwanza kutazama chaneli hii, ninaomba usubscribe channel, pia comment uweze kupata mawazo yako, nishauri nifanye nini Kusudi habari ya Mungu iweze kusonga mbele. Tuombe. Baba wa majeshi, mfalme muumba mbingu na nchi, ninakushukuru Bwana kwa ajili ya somo hili. Baba, somo hili linakwenda kufungua milango ya maisha ya watu, milango ya kiroho inakwenda kufunguka Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Ninakwenda kinyume na kila roho na nguvu za giza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, nikiomba na kushukuru, amen.